Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo. So leo nitaanza series ya volatility index, sawa? Na mostly nitakuwa na deal na V75, V25, boom and crash na other volatile index, kwa sababu kitu nitakachofundisha wewe mwenyewe utaangalia ni namna gani ambavyo utaweza kuapply kwenye hizi pair za volatility index. So stay tuned kwenye channel yetu ya YouTube na TikTok, I think na Instagram pia nitakuwa nikishare hizi video fupi fupi za nikiwa naelezea ni namna gani ya ku trade hizi volatility index. So jambo la kwanza ambalo unapaswa kujua, oh, before I start, kwa wale ambao mnaendelea kunitafuta kwenye namba yangu ile ya zamani ya Tigo ya 0654548986, ukinipigia simu unaweza ukanipata, lakini ukinitumia kwa WhatsApp huwezi kunipata kwa sababu ile WhatsApp imekuwa iko blocked na WhatsApp wenyewe. So mimi sina access na ile account. So kama ukinicheck pale, unaweza usipate majibu, na hata ukiangalia zile tick itakuwa inaonekana tick moja kwamba sijaipokea. Lakini namba ambayo unapatikana kwa sasa ni 0753353864 mwishoni. Ni namba ya Voda, inaenda kwa ile jina la Elia Mbaga. So you can check me ukiwa na shida yoyote kwenye mambo ya biashara ya forex, na especially kama unahitaji trainings au huduma yoyote ya Elite-forex, inapatikana hapo. So tuende straight kwenye hii video kwa sababu nitakuwa natengeneza video fupi fupi sana za kuelezea ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatrade volatility index, na leo nitaanza na V75. So hii ni current market ambayo ina trade, sawa, na nime scalp, nime get some money, sawa. So nikataka kushare na wewe how to make some money kwa kutumia hizi volatility index. Moja, unatakiwa ujue kwamba volatility index, mimi binafsi natumia zile zile principles za smart money concept na ICT, though application yake huku ni tofauti na applications kwenye pair, sawa. Sasa moja ya kitu ambacho huku mimi nadili nayo ni kitu kinachoitwa displacement. Displacement ni aina ya movement ambayo inakuwa inatengeneza fair value gap. Ninaposema fair value gap namaanisha kwamba ukiangalia hii market inayoenda downtrend, utaona candle ya kwanza, ya pili, ya tatu hii ambayo inashuka, imeshuka then ikaacha gap, haijawa closed, na maana kuna sehemu kuna fair value gap, sawa. Sasa ikishatengeneza fair value gap, nasubiria kwamba iwe filled kwa half percent. Ikisharudi kufanya correction kwa nusu, that means najua hiyo ni setup. But ikishamalizia tu pale kwenye nusu, naweka order yangu ya kutrade kushuka chini and then na trade. Kumbuka market ina move kutoka kuchukua inside liquidity, ikimaliza kuchukua inside liquidity inaenda kuchukua outside liquidity. Naomba nikuonyeshe kwa hii. Sasa mimi kama mimi ningeingia hapa, umeona hii candle ndio imetengeneza fair value gap, then nikasubiri market retrace mpaka nusu yake ambayo ni hapa. So hapa nikaweka order yangu ya ku sell, then order yangu ya ku sell outside liquidity nyingi ziko hapa, kuna outside liquidity iko hapa na kuna outside liquidity nyingine iko hapa, sawa. Sasa hizi outside liquidity zangu zinakuwa controlled na RSI. RSI ni hii chart ya huku chini, ina 15 na 85. Nikiona iko below 15 najua that is dangerous, so natoka. Nikiona iko above 85 najua that is dangerous, natoka. So that's how I trade, that's simple how I trade volatility index kwenye 5 minutes time frame. So make sure cha kwanza weka 5 minutes time frame. Ukishaweka 5 minute time frame, tafuta fair value gap, sawa. Ukiona fair value gap, subiria fair value gap iwe retraced, market retrace kwa asilimia 50. Ikisha retrace kwa asilimia 50, kama hapa nimeweka order yangu na nimetrade, all this money is the profit, sawa. How do I manage kujua kwamba hapa imemaliza haijamaliza? Nimeweka indicator ya RSI alafu nimeweka 15 to 50, maana ikizidi 15 that I know okay it's fine but it's dangerous, so natoka. That's how simple I trade volatility index. So make sure unafuata haya masharti ya displacement, unasubiria fair value gap iwe filled kwa asilimia 50, unaweka oda yako, una trade. Lakini make sure pia unaangalia the daily movement of the market, sawa. Ukishajua the daily movement of the market inakusaidia, inakurahisishia pia kujua kwamba the direction of the market. Kwa mfano hapa ukiweka kwenye daily time frame Utaona volatility index imekuwa ikitrade down kwa muda kidogo, sawa? Na hata hapa unaweza ukaona fair value gap imekuwa filled kwa 50% kwenye daily time frame. So I'm expecting kwamba pia nayo ianze kushuka kwa asilimia kubwa, kwa sababu kuna fair value gap na that fair value gap it start to go down. So huku kwenye big time frame, I'm not advising you kuangalia, sisi tunaangalia tu kama the way ya ku predict the future market itavyokuwa inaenda. So guys, you don't need complicated strategy ku trade hizi, you need small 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 strategy. Sawa? Sasa mimi mara nyingi nakuwa natumia zile strategy za kawaida, but there is a way ambavyo nazi apply kwenye hii big market, kwa sababu najua kwamba hauwezi uka-apply, unaweza uka-apply kama scalper, unaweza uka-apply kama day trader, unaweza uka-apply kama swing trader. So wewe unaangalia ipi ni rahisi kwako, then una trade. Kwa mfano jana I remember nilitrade pia pattern moja ya Elliott Wave ambayo inaitwa triangle. Sawa? Ukiangalia hapa natumia hii kukuonyeshea market iligusa hapa, yani okay, this was market ilikuwa inatoka huko chini, so hii ilikuwa ni A B C D E, sawa? So kama E inapotokea chini, I'm sure kwamba market itapanda juu. So nikaangalia inavunjiwa wapi, ikaja kama ikataka kuvunja chini, then ikaja kupandisha juu. So that how simple it is. Let's continue kuwatch. Nitakuwa nikielezea the simplest things of trading this volatility index. So kama una shida na mimi ni cheki kwa WhatsApp au nipigie simu 0753353864. Ni namba ya Volt, utanipata kwa urahisi na kwa uharaka zaidi. Thank you and have a good time.